Nikienda ofisini asubuhi, I remember it was about 6:40 or 6:45 there. Nikaona kwa simu yangu Oburu ameniandikia WhatsApp message akaniambia, "My brother is critically ill." Nikampigia Oburu, nikamuuliza, "I thought we spoke to Baba and he was feeling okay. Imetokea nini?" Akaniambia amepata information. So nikachukua simu yangu nikapigia yule ambaye alikuwa ameenda na yeye, akaniambia, "Baba is okay." Yeye pia hakuwa anajua. Nikamwambia, "Hebu check." Nikachukua simu yangu nikapigia mwingine, akaniambia pia hajasikia. In a few minutes, like 10 minutes, Oburu akanipigia tena, akaniambia inaonekana baba ametuacha. He was not conclusive. So that's a few minutes after 7. After 2 minutes, Winnie akanipigia. Akaniambia, first I told her, "Please Winnie, don't tell me any bad news." But of course she said, "The bad news have happened. My father is no more." And those were very, very difficult moments. Many commentators in the newspapers and in the media say this is a very big blow for William Ruto. Yes, it is. It is a very big blow. Ndugu zangu waombolezaji, Mama Ida, I have discharged my responsibility to a friend, to a brother, to my mentor, a man I went to his school. Wengi walijaribu kuniambia ya kwamba Raila hakukuwa rais, kwa hivyo heshima yake ishushwe chini kidogo. Mimi nikawaambia hata kama hakuwa rais, he was the people's president. Na kwa hivyo apatiwe heshima ya kutoshana na rais.